Subiri kichache upate kingi. Ule mshahara wako mdogo unaopata, kuwa na subra ya mshahara huo, utapata kingi. Sisi wenzenu tumeanza kufundisha kabisa msingi, sekondari, kasubiri kichache tunapata kingi. Tusiwe na tamaa ya kwenda kuharakishia maisha mara tu baada ya kupata nafasi au fursa ambazo tunaenda kuzipata. Kuwe na subra kwa kile kichache, mtapata kingi.
Ubinadamu, humanity inaundwa na upendo na kujaliana. Popote pale unapokutana na mtu, jaribu kuvaa viatu vyake, angalia kwa sura ya upendo, jaribu kuangalia swala lake lile ulitatue. Sio umpe namba ya mtu wa kutatua, ulitatue wewe mwenyewe likamilike. Cha pili, innovation. Jamani, ukisikia innovation unawaza computer, iPhone. Hapana. Innovation ni sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukabuni njia yoyote ile ambayo itapelekea kuongeza ufanisi. Kama utaweza kuona watu wengi kwa muda mfupi, kama utaweza kuharakisha jinsi ya kutoa huduma, hiyo ni innovation. Naomba kutoka hapa anza kuwaza jinsi gani unakuwa innovative.
Moja ya mafanikio hayo ni pamoja na mpango mkakati wa chuo cha wa 21-22 hadi 25-26 ni kuongeza idadi ya wanafunzi kila mwaka wa masomo ili tuweze kufikisha huduma ya elimu kwa Watanzania wengi na wasio Watanzania. Na ongezeko la idadi ya wahitimu ni ushuhuda ya kuongeza idadi ya wanafunzi. Ili kutimiza lengo hili, chuo kimeendelea kufanya uwekezaji katika ukarabati wa miundombinu iliyopo na kujenga miundombinu mingine ili kupata uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi kwa wakati mmoja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaanza kusoma, wazazi wetu waliambiwa maneno mengi sana. Sababu tunaishi kwenye familia zetu za Kiswahili. Wapo wazazi wa mabinti waliokuwa hapa ambao waliambiwa kumsomesha mtoto wa kike ni hasara na kupoteza pesa. Mbele yenu hapa katika wahitimu kuna mabinti wanaohitimu wakiwa ni kielelezo cha wazazi wanaoamini katika kumwelimisha mtoto wa kike apate elimu na yeye awe nguvu kazi tegemewa katika taifa hili. Kongole kwa wazazi wote ambao waliwekeza kwa mabinti zao ambao leo hii wanahitimu. Na kongole kwa mabinti hawa kwa kurudisha imani waliopewa na wazazi wao, leo hii wamependeza kuweza kutunukiwa shahada walioipambania.